Tutembelee Baba, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee. Tutembelee Baba, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Maisha yetu Baba ya kuhitaji, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Mienendo yetu Yesu ya kuhitaji, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Ibada yetu Baba ya kuhitaji, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Mkono wako Baba twakuhitaji, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Wokovu wako Baba twauhitaji, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee.
Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo.
Jambo ni lile lile kuomba, Jambo ni lile lile kuomba.
Jambo. Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo.
Jambo ni lile lile kuomba, Jambo ni lile lile kuomba.
Jambo. Ukipatwa na shida, jambo ni lile lile kuomba, jambo.
Jambo ni lile lile kuomba, Jambo ni lile lile kuomba.
Jambo. Jambo.
Jambo ni lile lile kuomba, Jambo ni lile lile
Jambo.
Na Bwana, tutaimba na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana.
Tutaimba na Bwana. Tutaimba na Bwana.
Tutaimba na Bwana,
Tutaimba na Bwana.
tutaimba na Bwana,
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana.
tutaimba na Bwana,
Tutaimba na Bwana.
tutaimba na Bwana,
Tutaimba na Bwana.
tukizunguka zunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana.
Tutasifu na Bwana, tutasifu na Bwana,
Tutasifu na Bwana. Tutasifu na Bwana.
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana.
Tutasifu na Bwana.
Tutasifu na Bwana,
Tutasifu na Bwana.
tutasifu na Bwana,
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana.
tutasifu na Bwana,
Tutasifu na Bwana.
tutasifu na Bwana,
Tutasifu na Bwana.
tukizunguka zunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana.
Tutaruka na Bwana,
Tutaruka na Bwana.
tutaruka na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaruka na Bwana.
Tutaruka na Bwana. Tutaruka na Bwana.
Tutaruka na Bwana,
Tutaruka na Bwana.
tutaruka na Bwana,
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaruka na Bwana.
tutaruka na Bwana,
Tutaruka na Bwana.
tutaruka na Bwana,
Tutaruka na Bwana.
tukizunguka zunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaruka na Bwana.
Tutakaa na Bwana,
Tutakaa na Bwana.
tutakaa na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutakaa na Bwana.
Juu mbinguni. Tutakaa na Bwana.
Tutakaa na Bwana,
Tutakaa na Bwana.
tutakaa na Bwana,
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutakaa na Bwana.
tutakaa na Bwana,
Tutakaa na Bwana.
tutakaa na Bwana,
Tutakaa na Bwana.
tukizunguka zunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutakaa na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ningependa kumkaribisha dada May atufungulie kwa ibada yetu. Karibu dada.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Baba, tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu wewe ni Mungu na zaidi yako wewe hapana Mungu mwingine. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ulikuwako kabla kitu chochote hakijakuwako. Tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakutukuza mahali hapa, e Mungu. Tunalibariki jina lako Yehova, katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba rehema, ukaturehemu dhambi tulizokukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Pale tuliposhindwa kutimiza wajibu wetu kama watoto wako, tunaomba utusamehe kwa dhambi tulizotenda tukijua kwamba tunakosea, hata zile ambazo hatukujua kama tunakosea. Umetuahidia msamaha, ukasema kwamba tukizikiri dhambi zetu, wewe ni mwaminifu kutusamehe. Basi Baba, tunatambua ya kwamba tumekosa.
Maneno yako yanasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu. Basi tunakiri kwamba tumekukosea, e Mungu. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, ukatusamehe Baba, ukatutakase tena upya kwa damu ya mwana kondoo, tukapate kibali mbele zako Yehova. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, e Mungu. Tunaomba uwepo wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu na uko kila mahali. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunaomba uwepo wako, ina maana kwamba Mungu tuna pay attention kwako na tunakuruhusu ukatamalaki, tunakuruhusu ukatawale, mapenzi yako yapate kutimizwa, sio mapenzi ya mtu awaye yote, sio mapenzi ya mwanadamu, bali mapenzi yako Mungu. Hatuwezi kufanya jambo lolote bila wewe Mungu. Basi tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu mahali hapa, akatawale, akatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu unamjua kila mtu ambaye anaangalia ibada hii, ambaye anasikiliza ibada hii. Unajua watu wako walipo, unajua watu wako tulipo, unajua ni chakula gani unataka kutulisha leo. Basi Mungu tunakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, usituache peke yetu Baba. We are desperate for your presence, oh my God, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukawe pamoja nasi, ukatuongoze katika kweli yote, ukatufundishe na kutukumbusha yote, ukatuambie kuhusu yajayo. Mapenzi yako yatimizwe, e Mungu Mtakatifu, mahali hapa mchana wa leo, kwa watu wako mahali walipo, Mfalme, na kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine yupo anashiriki katika ibada hii. Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi nadhani namkaribisha mtu wa kusoma Zaburi ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nitasoma Zaburi ya leo. Zaburi yetu inatoka mlango wa 34 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 22. Nitasoma katika jina la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamfuatao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Kitu chochote kilicho chema. Nitaruka mstari wa 22. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Na hii ndio Zaburi ya leo. Basi kwa sasa hivi tukiwa na baraka tena kuwa na mtumishi Dada Stella Kajuna, kabla ya kumkaribisha kupanda kwa ajili ya kuhubiri, penda tukaribishe praise and worship kwa wimbo mmoja, then mtumishi atapanda. Karibu praise.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuka tena. Roho, shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Roho, shuka tena. Roho, shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Roho, shuka tena. Roho, shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena. Shuka Roho.
Roho, shuka tena.
Shuka Roho.
Roho, shuka tena.
Shuka kama siku.
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Shuka kama siku.
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Moto na ushuke. Moto na ushuke. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena. Shuka Roho.
Roho, shuka tena.
Oh, shuka Roho.
Roho, shuka tena.
Shuka kama siku.
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Shuka kama siku.
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Ukishuka tutie nguvu. Shuka tuimarishe. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena. Shuka Roho.
Roho, shuka tena.
Oh, shuka
Ukatawale kila mahali ambapo kuna mtumishi wako amekaa, ameacha shughuli zake, anaangalia hii ibada. Wewe ni unayeweza kuhudumia watu, hakuna mwanadamu awezaye kuhudumia watu wengine. Sisi ni vyombo tu ambavyo unatutumia mchana wa leo, e Mungu. Na kusihi ukawatembelee watoto wako mahali pale yalipo, e Mungu. Kila baba, kila mama, kila kijana, kila binti, kila mtoto, Baba, unajua watoto wako mahali walipo. Ninaomba uwepo wako ukawafunike pale walipo. Ninaomba ukafute machozi yao Yehova. Ninaomba ukajibu maswali yao e Mungu. Ninaomba ukawafungue e Mungu mtakatifu. Ninaomba ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukafungue macho yao ya kiroho Baba katika jina la Yesu Kristo, na hata wale ambao macho yao ya kimwili pia hayaoni, ninaomba ukafungue katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Mungu. Tuko mahali hapa kutangaza utukufu wako, tuko mahali hapa kukutangaza wewe e Mungu. Basi wewe ukainuke zaidi na sisi tukashuke. Basi wewe Mungu kaonekane na sisi Bwana tukapotee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninauliza presence yako e Mungu mahali hapa na kila mahali ambapo watoto wako wako. Wewe ni Mungu, nguvu zako hazina mpaka. Wewe ni omnipresent, uko kila mahali e Mungu. Baba, we are desperate for you, we are desperate for you, we are desperate for you, oh my God. We want to see you, we want to hear you, we want to touch you, we want to be touched by you, oh God. Tunatamani kuguswa na wewe. Basi Mungu, tunakusihi kama uishivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Gusa kila moyo kwa namna ambayo wewe Mungu unajua, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na huku tukiamini. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa huduma ya praise and worship. Kazi yenu sio bure. Haleluya. Basi ninamshukuru sana Mungu kwa kupata kibali cha kuwepo mahali hapa tena mchana wa leo. Namshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kuwa mahali hapa tena mchana wa leo. Ni siku nyingine ambayo Bwana amefanya. Nami napenda nikutie moyo mtumishi wa Mungu pale mahali ulipo, umwangalie Bwana, usimwangalie mimi ambaye nimesimama mbele yako. Mimi ni mwanadamu, mimi ni chombo ambacho Mungu anaenda kutumia, lakini ukasikie sauti ya Bwana akisema na wewe, ukasikie sauti ya Mungu ikisema na wewe. Nami naomba ukaje kwa matarajio, usije tu kama mazoea kwamba kila Jumapili tunakuwa na ibada, usije tu kama tradition, lakini uje kwa moyo wa kutumaini au expectancy, uwe na expectation kwamba leo nitamsikia Mungu, leo nitamuona Bwana, kwa sababu Mungu hana Mungu hayuko limited. Pale ulipo unaposikiliza, unaweza ukapokea muujiza wako, unaweza ukaponywa, unaweza ukafunguliwa, unaweza ukapata revelation ya kitu ambacho labda kwa muda mrefu umekuwa hukielewi. Kwa namna yoyote ile, ruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Basi kama ambavyo Jumapili iliyopita niligusia kidogo kuhusu kuongozwa na Mungu, niligusa tu kuongozwa na Mungu. Napenda tu kwamba tujue, au Mungu anapenda tujue kwamba maisha yetu sio mali yetu. Maisha yetu ni mali ya Mungu. Alituumba kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Anaujua mwisho wetu kama vile mwanzo wetu. Alijua mimi nitazaliwa na wazazi gani, wewe utazaliwa na wazazi gani, utakuwa Mtanzania, utakuwa Marekani, au utakuwa umezaliwa labda Afrika ya Magharibi. Alijua kila kitu na ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na maisha yako. Labda nikwambie tena, Mungu ana makusudi na maisha yako. Regardless ulizaliwa namna gani, regardless umezaliwa na wazazi wa aina gani, ni juu yako wewe kujua ya kwamba Mungu anakupenda na ana makusudi na maisha yako. Regardless of what you've been through, regardless of what you have done, hakuna kitu ambacho umefanya ambacho kitamfanya Mungu aache kukupenda, kwa Sababu Mungu alikupenda tangu ukiwa kwenye katikati ya dhambi. Alikupenda kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndio maana Mungu alikuumba akakuweka kwenye tumbo la mama yako, ukazaliwa ukaja duniani, kwa sababu Mungu anakupenda na alisema, nitafurahi Jackson akiwepo, nitafurahi Dr. Kajuna akiwepo, nitafurahi Ima akiwepo, nitafurahi so and so. Yaani kila mwanadamu, na napenda kila mtu ajue kwamba, na Mungu anapenda tujue hivyo kwamba each one of us ana nafasi ya pekee katika moyo wa Mungu. You know, sometimes tunapotea kwenye multitude kwamba watu wote hawa bilioni sijui ngapi in this whole world, kweli Mungu ananijua mimi? Yes, God knows you. Mungu anakujua na anajua details zako, anajua hata nywele za kichwani kwako ziko ngapi,